Habari gani mwana KOTV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na tano notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KOTV. Mange Kimambi pamoja na Roma Mkatoliki wamezua mjadala mkubwa sana katika mtandao wa Twitter kutokana na maoni ambayo aliandika Roma Mkatoliki katika mtandao wa Twitter. Roma Mkatoliki aliweza kuandika mambo rukuki katika mtandao wa Twitter kuhusu mambo yanayohusu Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Pasi na kupoteza muda, nasoma chapisho la Roma Mkatoliki katika mtandao wa Twitter na nukuu: moja, Chadema imeruhusiwa kufanya siasa. Mbili, Tundu Antipas Lissu atatoka suni. Tatu, theni watakaa mezani. Nne, tume ya Jaji Chande itakabidhi ripoti. Tano, ripoti itakuwa iko balanced, itaipiga gavo kimtindo au kwa mbali. Sita, mchakato wa katiba mpya utatangazwa kuanza rasmi. Lengo kuu ni let's buy time until mwaka 2030. Miaka 5 ni mingi sana, lazima tuwe na active ya kuonesha activities za kuonesha kuwa matumaini hawa raia hadi tufike 2030. Sasa mnajua mchawi ni nani? Mchawi ni ile namba 3 pale juu. Pale juu, pale kwenye kukaa meza moja, pale panaenda aidha kusapoti au kuvuruga hii plan. Na kukaa namba 3 hapo, hoja aliyozungumza sema then wataka mezani. Amesema hiyo hoja inaweza ikawa ikasapoti au ikavuruga kutafuta haki. Lakini Mange Kimambi naye ameamua kumuunga mkono rapa maarufu kutoka nchini Tanzania Roma Mkatoliki katika mtandao wa Twitter, na nukuu chapisho la Mange Kimambi ambapo naye aliungana pamoja na Roma Mkatoliki akasema, asante sana kwa kuandika hili, maana hata mimi nimeona kama Chadema wameanza kuingia mtego wa maridhiano na hawa wauaji Lissu atoke ndani. Yaani Chadema kama vile wameanza kuwa normalized CCM au wauaji wao kwa kuwapa matumaini ya kufanya hao maridhiano. It seems now Chadema wanataka Lissu atoke ndani kwa kosi yote ili hata kufanya maridhiano na wauaji, which is unacceptable kwa Watanzania. Itakuwa ni betrayal kubwa kwa Watanzania zaidi ya ile ya Lowassa. CCM kwa mara nyingine inawacheza mchezo wa kubuy time mpaka mwaka 2030 na Chadema almost kama wanataka ku play along for the sake of Lissu freedom. So itakuwa kwamba vifo vya Watanzania vya Oktoba 29 ni haki iliyopatikana, ni Lissu kutoka ndani na Chadema kuruhusu kufanya siasa. Kweli? Hapana, I say Chadema needs to stand their ground na sio kufanya maridhiano na mama, watatuuza mno. Hata hivyo Chadema kushinda kesi kama alivyosema kiongozi wa juu kuwa CCM ndio imefanya washinde kesi. Ni kweli Kimama ndiyo kaamua waachiwe wafanye siasa ili wamsafishe kwa kukaa nao mezani. Wakikaa naye mezani tu basi wame legitimize kama rais wa Tanzania. Chadema wakikaa mezani ni kwa ni Samia, maana yake ni wanamtambua kama rais wa Tanzania na wanatambua uchaguzi wa mwaka 2025. Hakuna kupepesa macho kwenye hili. Ameandika maneno mazito kweli kweli hayo Mange Kimambi, mwisho kunukuu maneno hayo. Lakini maoni yamekuwa ni mengi kweli kweli katika chapisho la God bless, katika chapisho la Roma Mkatoliki pamoja na Mange Kimambi. Nikiingia katika chapisho la Roma la Mange Kimambi, anasema Roma kaja akasema let's hope for the best, sitaki kuwahi kuziita ni Lady Flood, hebu tujipe muda. Lakini Barclay anasema Lissu hawezi kutuuza hata mara moja, ni mind game. Lakini Thadei Mhabuka anasema lazima tahadhari ziwepo. Lakini Twin anasema naelewa mashaka yenu kama nilivyo na mashaka pia, ila kuna mmoja tu ambaye sina Mashaka naye ni Tundu Antipas Lissu. Huyu anaweza kwa kuazima imani yangu na kulaza usingizi wa pono. Lakini Joshua Martin anasema Lissu ni kichwa, akitoka Ukonga anaweza kublockage ya Trump, atasema hakuna mazungumzo bila Humphrey Polepole, Deus Soka au Mdude Nyagali kuwepo. Kimbelembele kimbembe kitaanza hapo. Lakini Father Kitima anasema Tundu Lissu kamwe hawezi kutuuza mtu ambaye amefika kuzimu. Hakuna kipya chini ya jua ambapo kitabadili msimamo wake wa Lissu. Hizi zote ni sasa ni nadharia tu. Lakini Luben anasema kukaa meza moja si tatizo as long as wanakaa on Chadema people na activist term. Kuachiwa kwa Lissu is another only condition for the talk truth, accountability and justice foundation for any talking to take place. Don't put it wired in Lissu mouth. Lakini mmoja anasema toeni exit plan ya Lissu kutoka gerezani, labda maana inaonekana wazi mahakama zetu haziko huru na CCM wako tayari Lissu afie gerezani. Lakini Luther King anasema hili wanalijua kabisa kuwa Watanzania hatalitaka wala kulitambua. Viongozi wa Chadema wa sasa na imani nao kwenye situation kama hizi haziepukiki. I believe wanajua nini cha kufanya na nini matakwa ya wananchi. It's hope for the best. Hayo ni maoni ambayo, lakini tukiingia katika maoni ambayo wametoa katika chapisho la Roma Mkatoliki, nayo wametoa maoni tofauti tofauti. Moja kwa moja naingia katika chapisho la Roma Mkatoliki. Maoni ya kwanza ni kutoka kwa Ntobi. Huyu ni mwanasiasa kutoka katika chama cha ACT Wazalendo. Anasema kuanzia sasa jina lako ni Nabii Mkato, exactly 100% na mabro wameokota balaa, asali ni nyoko sana. Lakini Roma Mkatoliki akajibu akasema, hili la kuokota unalileta wewe, ukiombwa ushahidi unatoa. Ntobi amemuuliza hapo. Lakini Francis anasema tuwe na imani na Tundu Antipas Lissu, naamini kuelekea kuteseka, naamini kuendelea kuteseka jela sio suluhisho ukizingatia afya yake pia, lakini pia ni mtego. Wakimwachia huru pia wameitangazia dunia ukweli kwamba wote tunajua wanamkomoa au kumtesa bule, na wakisha mwachia yule hata kuwa na Stockholm syndrome kama Freeman Mbowe. Lakini Roma Mkatoliki asema kule sio pazuri, hata mimi sitaki aendelee kubaki kule. Lakini Fred Tundu Lissu anasema kaka Ibra, heri ya sikukuu ya Kristo mfufuka. Kama utasoma huu ujumbe mfikishie Godbless Lema anitoe akabatini, miaka 3 sasa inatosha sasa. Akasema GL akiweka Godbless Lema akiweka kufuli ujue amemesa amemes ukweli, amemes kweli, amemis kweli. Lakini Kiduko ofisi anasema labda Tundu Lissu afike bei kama Mbowe alivyofika. Kinyume na hapo tunasema leo leo kazi ipo. Lakini mdunguaji anasema katiba mpya kwa bunge hili, wale wabunge hawawezi. Lakini Einstein King anasema sisi kama timu Mwamba tumeagiza popcorn. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo yametoka katika chapisho la rapa maarufu kutoka nchini Tanzania ambaye anaishi pale Unyamwezini nchini Marekani, si mwingine ni Roma Mkatoliki, ambapo ameshirikiana mawazo pamoja na Mange Kimambi. Tukutana wakati ujao katika masuala ya kisiasa. Bye bye.